Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. John Danielson Pallangyo, mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Arumeru hali ya huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama ni asilimia 71.5. Huduma hii inapatikana kutoka kwenye skimu 39 zilizojengwa kabla ya mwaka 2000. Katika mwaka wa fedha 21/22 serikali imeendelea na ukarabati wa miundombinu ya miradi ya maji kwenye skimu za Kikwe, Msitu wa Mbogo, kata ya Kikwe na Mbuguni, Ngabobo, kata ya Ngarenanyuki na Ngabobo, na Ngurudoto, Sakila, Kyeku, kata za Imbaseni, Maji ya Chai na Kikatiti. Na kazi hii itakamilika mwezi Juni 2022. Aidha, katika kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji, miradi mipya itajengwa kwa ajili ya kutoa huduma kwenye kata za Mkoasimbu na Alheri ambapo kazi hii itakamilika Septemba 2022. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 ukarabati wa miundombinu ya maji utaendelea ili kuhakikisha huduma ya upatikanaji wa maji katika kata zote inakuwa endelevu.
Mheshimiwa Benaya Kapinga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Arumeru, kwanza kabisa tutoe shukurani kwa majibu mazuri ya serikali, lakini vile vile kwa niaba ya Mheshimiwa Pallangyo anatoa shukurani nyingi sana kwamba aliomba shilingi bilioni 2.7, fedha hizo zimefika na tayari zimeanza kufanya kazi. Lakini nina swali moja la nyongeza. Mradi wa maji wa kijiji cha Litoho unatoa kijiji cha Litoho kata ya Ukata unaotokea Liwanga unatoa maji muda wote, sijui niseme machafu, lakini yenye yani yasiyokuwa pure, yana udongo, kwa hiyo yanahitaji ujenzi wa chujio. Ni lini serikali itajenga chujio katika mradi huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali. Kwanza nipende kupokea shukrani kutoka kwa mbunge wa Arumeru. Kwa kweli kupeleka fedha ni wajibu wetu, na kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu anaendelea kutoa fedha kwenye miradi hii mikubwa ili wananchi waweze kuondokana na matatizo ya maji na kubeba ndoo kichwani. Kwenye ujenzi wa chujio, Mheshimiwa Spika, naomba nitoe ahadi kwamba ni moja ya majukumu yetu kama wizara, nimelipokea, tutalifanyia kazi.
Asante sana Mheshimiwa Kanyasu, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, matatizo yaliyopo kwenye Mheshimiwa Spika, tatizo la chanzo cha maji cha Geita ni kubwa na ningependa kufahamu ni lini wizara itakarabati ili kuongeza kiwango cha maji kinachozalishwa kwa ajili ya mji wa Geita.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kanyasu, mbunge wa Geita kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wizara tumeweka mkakati wa kuona kwamba vyanzo vyote vya maji viweze kutoa maji safi, salama na ya kutosha. Hivyo hata kwenye mji wa Geita lipo katika mikakati yetu. Nipende kumwomba Mheshimiwa mbunge tuendelee kushirikiana kama ambavyo anafanya. Lengo ni kuona wananchi wanaenda kupata maji safi na salama.
Mheshimiwa Hussein Amar, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kwanza niipongeze serikali kwa kukamilisha mradi wa maji kutoka Nyamtukuza wilayani Nyang'hwale, na sasa hivi maji tumeyapata, lakini maji haya si safi na salama kwa sababu mradi ule haukutengenezewa chujio la kuyatibu yale maji. Je, serikali ina mpango gani wa kujenga chujio la kutibu maji ili wananchi wasije wakaugua na kupoteza fedha nyingi kwa ajili ya matibabu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hussein Amour, mbunge wa Nyang'hwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nipokee shukrani zake kwa sababu mradi huu ni ile moja ya miradi vichefuchefu, na hapa tunampongeza Mheshimiwa Waziri ameweza kusimamia mradi sasa unatoa maji. Swala la chujio ni swala linalofuata katika mwaka ujao wa fedha.
Tutahakikisha na swala la chujio nalo linapewa nafasi.
Mheshimiwa Shigongo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza swali moja dogo la nyongeza. Nilishawahi kuripoti mradi wa Rumea Nyeunge Nyakaliro ni kichefuchefu, na Mheshimiwa Waziri aliahidi kutembelea mradi ule ili aweze kutoa fundisho kwa watu wanaochezea fedha za serikali. Naomba kuuliza tena, je, Mheshimiwa Waziri wako tayari kutembelea mradi wa Rumea ili kwenda kutoa fundisho kwa wakandarasi wanaotumia vibaya fedha za serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shigongo, mbunge wa Sengerema kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Sengerema mimi mwenyewe nilifika na tuliweza kufanya kazi nzuri na maeneo yale tuliyopita yanakwenda vizuri. Kwenye mradi huu anaoongelea Mheshimiwa mbunge, mara baada ya bunge hili tutawasiliana kuona namna gani ya kuweza kufika pale kwa pamoja.
Mheshimiwa Naibu Waziri, huyo ni mbunge wa Buchosa. Naona sasa mbunge wa Sengerema amesimama. Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, katika miradi ya maji ambayo iliyoko katika maeneo yetu, tunao mradi mkubwa wa maji wa eneo la Nyasigu Rubungo Ngoma ambao na wenyewe umekaa kwa muda mrefu. Nini majibu ya serikali ili mradi huo uanze kama ulivyopangwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Tabasamu kama ifuatavyo. Mradi huu wa Nyasigu, Mheshimiwa Spika, tayari tumeshawaagiza vijana wetu waweze kuona namna ya kuweza kuuendeleza. Mheshimiwa mbunge, baada ya hapa tuonane tuweke vizuri hili swala kwa sababu huu mradi ni muhimu, wote tunafahamu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Wabunge.